Vilevile na kujuza kuwa kikosi hicho cha KTN News kiko pale hadi siku ya kesho. Kwa hivyo basi unaweza fika pale na kuweza kuona moja kwa moja. Matumizi ya nguvu kupitia kiasi katika vita dhidi ya ukeketaji humu nchini yanalemaza juhudi za kumaliza zoezi hilo. Hii ni kwa mujibu wa Benta Obwayo, mshirikishi wa Migori Communities on Negative Traditional Practices Kenya. Obwayo amesema licha ya kuwa serikali iliweka sheria ya kupambana na ukeketaji, kulazimisha kwa jamii zilizoshiriki zoezi hilo kunasababisha pingamizi kutoka kwa wenyeji. Anaitaka serikali kutumia njia mwafaka kukomesha zoezi hilo na haswa kufanikisha sheria hiyo katika jamii husika. Alikuwa akizungumza huko Ntimaru, eneo bunge la Kuria Mashariki.
Hazitatosha.
Hazitatosha.
So wamebaki wawili.
I thank the government for the enacting of the law, but asking to use a proper measure of implementing the law. It should not look like it's forced on the society. They will resist it. They should set some funds aside to educate these people on the consequences of the law. They should not feel threatened that the law is there. You have done a mistake, you have circumcised your child, they come and away and take the child. While they had not educated this society on the law that implicate them on lifetime sentences. Yeah. So I only appeal that they should be kind on them. First of all, if you don't know, you can't change. So if they know what the contents of the law, they will change.
Mwaka uliopita tohara haikuweza kuendelea, lakini mwaka huu tunaiona ikiendelea kwa klani zote nne, ingawa kuna wengi ambao Mekong Kenya tumeweza kuelimisha na mashirika mengine pia yameweza kuelimisha. Tunaona ingawa itaendelea, lakini tumeweza kuokoa pia wasichana wengi na pia wazazi wengi wameweza kusimama na watoto wao.
Na shule ya msingi ya Marira huko Kigumo, kaunti ya Murang'a imepokea barua ikiamuru wasimamizi wa shule hiyo kuifunga kutokana na mazingira yasiyowafaa wanafunzi. Nadaiwa mwezi Aprili utawala wa shule hiyo ulipokea amri ya kupaka rangi madarasa ya shule hiyo upya na kujenga vyoo vya kutosha, ila hilo halijatekelezwa. Aidha, wasimamizi wa shule hiyo wameitaka serikali kuwasaidia kupitia kwa mbunge wa eneo hilo kufanya marekebisho yanayohitajika, wakitaja kuwa itakuwa kazi kuwatoza wazazi pesa za kazi hiyo.
Tuko na mashida ya choo. Ukienda choo kuna choo chache, zile ziko zimejaa. Na tuna hofu watoto wetu wanaweza kushikwa na magonjwa yanayoletwa na hiyo uchafu. Mara ingine ziko karibu hata zinaweza kujaa zaidi, lakini hata kwa sasa ziko juu, na hiyo inaweza kuleta madhara kama magonjwa kwa watoto wetu.
Wasichana wanateseka sana wanapoingia kule, manake zinajaa na zikijaa zinakuwa zinawaathiri sana hata kiafya. Kuna vile zinanuka sana, harufu yenyewe inatatiza hata masomo shule.
Nilipata barua hii kutoka kwa Public Health wakisema choo chetu zimejaa na ni lazima tujenge choo zingine kwa sababu zinaleta shida kubwa. Kwa hivyo nauliza washikadau wa shule hii watusaidie, hata serikali kuu, serikali ya kaunti ama CDF watusaidie ili tujenge choo zingine ili watoto wetu wasipoteze masaa mengi ya kusoma.